Mtu ataishi kwa hela tu, mtu ataishi kwa nyumba tu, mtu ataishi kwa gari tu. Kuna watu wanaishi nyumba zao, ndoa zao, gari zao ziko katika mioyo yao, wanamtoa Mungu. Anapokuambia usitumikie mabwana hao, ana maana kuna kitu na kiabudu zaidi ya Mungu. Kwa hiyo unasema hatuishi kwa mkate tu, kwa maana kuna watu wanaishi kwa sababu ya kula tu, wanatafuta hela kwa ajili ya kula tu, basi ndio maisha yao yameisha. Yaani ye mawazo yake apate pesa akajenge, ale bata, yameisha. Lakini kama mtumishi wa Mungu, nakwambia before nilikwambia wewe ni mtumishi wa Mungu, jua kama mtumishi wa Mungu kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako. Sio hicho kitu kinaendeshwa na neno lake. Kitu hicho ndio kinaendesha maisha yako. Neno lake ndio kitakusaidia kuendesha hilo kusudi. Hakuna mwanadamu aliyekuja kwa bahati mbaya. Kitabu cha Mathayo 4:4, neno la Mungu linasema, naye Yesu akasema, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Neno la Mungu ndio maisha yako. Chochote kinachotoka katika kinywa cha Mungu ndio maisha yako.